Poa sana.
Yes. Wapendwa, karibuni sana katika our YouTube channel once again. Guys, we love you so much. Guys, we are here again. Counselor Patrick Marindany in our YouTube channel. Ukienda pale utapata mambo matamu, mambo moto moto ambayo tumeamua kuwaletea ili tusaidiane katika hii maisha. In fact, mzungu alisema ya kwamba no one is an island. Kwa hivyo huwezi kaa peke yako, siwezi kaa peke yangu. Lazima tusaidiane katika hii maisha, lazima tuerevushane katika hii maisha. That's why we are here for you guys. Welcome so much. Na leo tuko na mambo matamu sana. Last time nikiguzia kidogo tulikuwa tunaongelelea kuhusu marriage, sex in marriage. Na nikiguzia kidogo venye tuliongea mambo matamu sana, mengi sana. Kama uliwatch, tuko pamoja na tunaendeleza. And today's topic, leo ile kitu tunaongelelea siku ya leo ni
Eight reasons for sex.
8 reasons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 reasons for sex.
Eight.
So na hiyo ni baadhi tu ya zile reasons zenye tuko nazo. There are so many, lakini hiyo ni baadhi ya. Na leo tunaongelelea kuhusu the 8 reasons for sex in marriage. In marriage. Hiyo nataka kusisitiza sana sababu I know you guys.
Yeah.
Kama mwanarika unaniwatch hapo utasema hey, ile Counselor Patrick Marindany walisema mambo na sex. Si kwa kila mtu, ni kwa married couple.
Ndani ya ndoa peke yake.
Yes, na very true.
Waliooa na kuolewa.
Na sasa today 8 reasons. Number 1, pleasure.
Pleasure.
Pleasure. Ebu oguzia tu kidogo kuhusu hiyo pleasure.
Yeah.
Sex.
Pleasure ni mahali ambapo the two people ambaye wako kwa ndoa wanafanya sex ili wafurahishiane.
Yes.
Kufurahishiana. Yeah. Yeah, actually hatuendi zaidi hapo for now.
And number 2, it's duty. Duty. Hiyo ni duty yako.
Asa duty.
Hiyo ni duty ya mwingine. Ati duty. Number 1, pleasure.
Pleasure.
Number 2, duty.
Duty.
Yes. And number 3,
Number 3 for reproduction.
yes,
Reproduction.
reproduction. Reproduction ni you have sex, you make love for having children. That is another reason. That is reason number 3. And reason number 4,
Yes, for closeness.
kukaribiana, kukua karibu sana, kuwa pamoja sana, kuwa karibu na mwenzako.
Kukuwa pamoja.
Na kama umeolewa na hamfanyi sex, mtakuwa tu mbali na mbali na mbali, inakuwa ni kama yani mmeanza hivi, lakini the moment mmekosa ku have sex mkiwa married, mnaendaga hivi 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 hivi, inaenda na mtapata mshaenda na mshasahau kama kuna kitu kama hiyo, mliachana kitambo.
Mliachana kitambo.
And number 5,
For inafanya watu waweze ku prevent adultery.
very true, very true. And that one thing, hiyo kitu nilikuwa nimesema about Christian marriages. Hiyo ni kitu moja ambayo inatufanya tukue, yani this thing we are doing in common kwa wale watu wanamjua Mungu na kwa wale watu hawamjui Mungu. Bora tu ni mwanadamu ambaye umeumbwa na Mungu na uko na sehemu zako zote za mwili. The moment you have all the parts of your body and you're normal, sex inakuaga in your blood. Sex inakuaga kwako. Lakini this one, hii yenye our counselor amesema hapa ya kuprevent adultery. Sex yenye inakuwa na heshima ni ile uko na mtu mmoja wako ambaye you do that sex with, not everyone, na mnatosheleshana.
Na mnashibishana. Oh, kutoshelezana.
Mnatoshelesha. Si ile ya, let me tell you people, watu wanakuwa wana abuse this thing. And I told you earlier that sex is a very sweet thing. It is a very sweet and pleasant thing. Lakini watu wengine wanaitumia vibaya mpaka unaisikia, unasikia yak. Unapata mtu, umepata mtu leo, ume have sex na yeye. Saa ingine ya jioni umepata mtu mwingine, ume have sex na yeye. Hiyo ni ku abuse that sweet thing yenye God alitupatia. Na the moment you have your partner, tuna avoid adultery. Una avoid kwenda na watu wengi, kulala na watu wengi, ku have sex Na watu wengi, you avoid that. Yes.
Ndio maana Paulo alisema 1 Corinthians 7 verse 2, in order to avoid fornication, yeah, each man should have his own wife and every woman her own husband, to prevent what?
Yeah. Very true.
Adultery.
Adultery.
Yeah.
Yes. And number 6.
Number 6, let me tell you in the ears, it can end some quarrels in marriage.
Wow. That is a medicine. Kumbe hata ni dawa.
Yeah, dawa.
Ni dawa kwa sababu kama mlikuwa na quarrels.
Yeah.
Tuseme mlikuwa na quarrels and the moment you have sex, hiyo quarrels inaisha. It is a medicine by itself, eh? Kwa hivyo sex is something sweet. That's why I told you hii sex ni kitu tamu. Na nikiongea na another couple, kuna kitu aliniambia, akaniambia the moment you have not have had sex with your partner, hata ukitembea na njia watu wanaona tu.
Very.
Wanaona umechapa, unakaa hivi, unakaa tu kununa, unakaa tu kwa moody, unakaa unaongelesha watu vile unataka, unabeba hiyo kitu mpaka kwa watu unaenda ukisambaza. Just because ulikosa ku have sex na your partner.
Na your spouse.
Kwa hivyo sex is medicine.
Aha.
Inamaliza quarrels.
Aha.
Yes. And number ya mwisho 7.
7.
Oh, number 7. Number 7.
It's a way of expressing love.
Very true, very true. Na hapa nawaambieni kusema ukweli ya kwamba hii ni climax. Hii ndio climax ya upendo. Wakati mmependana, mmepromisiana heaven, and that's why tukiongea na wanarika, tunawaambiaga kaeni vizuri, pendaneni, kaeni vizuri mpaka ile wakati mtakuja kuoana, because that is the climax of your love. That is the climax of it all. Ukipendana, wanarika ile wakati wanapendanaga, wanapromisianaga heaven, wanabaiana gifts, wanaambiana maneno matamu, lakini itamalizia wapi? Na that is the only thing yenye kijana msichana, yenye kijana boy na kijana girl watakaa wavumiliane because wanangoja kitu fulani.
Vijana, do not awake love before its time.
Very true. Huyo Sulemani ndivyo alisema hivyo. Na nawaambieni ile wakati unajua sijailala na huyu msichana na tumepanga hivyo, unakaa unajikaza sababu you know ile kitu, ile climax ya upendo ndio unangoja kukuja siku moja, ile wakati mtashikanishwa ulale na huyo msichana, ulale na huyo kijana. Hiyo ndio inakuwa climax.
Yeah, lakini ndani ya marriage inafanya watu wana express ya kwamba anampenda, ninakupenda.
Another example ni yes, ni kama kwa harusi.
Yeah.
Harusi unajua ikuagi tamu ikiwa haina keki.
Ehe.
The same thing in marriage.
Yeah.
Harusi yako haiwezi kuwa tamu without sex. Na kama ni tamu without sex, unadanganya, because that is the only thing yenye God alinini.
Hapo ni denial.
Hapo inakuwa ni kujideny. Even if you have a lot of money, my friend, that is not it cannot complete the happiness without sex katika marriage yenu. Yes.
Yeah.
Na ya mwisho,
Ya mwisho, sex can relieve some tension.
yes.
It's a tension reliever in the family.
It is, yes, tension reliever. Nimewaambia sex ni dawa and you're not believing me. Na hizo ni 8 yenye tumewaambia, na zingine zinakuja moto moto, na zingine zinakuja mingi sana tena tena mzuri zaidi. Hiyo ni kitu eti ina relieve tension.
Kabisa.
Wakati maybe uko na kitension tu chako, umekuja tu uko na fear ya nini nini, the moment you have sex inaisha.
Inaisha. Actually hata wale couples ambaye wanaenda for an interview, it's proven ya kwamba ukifanya sex that night before kesho uende for that interview, hautakuwa na that tension. Hiyo yenye mtu ana jittering pale, anataka kutafuna chewing gum, ndiye aingie pale, sex inamaliza hiyo tension.
Hapo kumbe sex ni dawa pia, hiyo ni kamote. So it is, by the way, sex is good.
Leo tutaongea kuhusu 16 steps to pleasurable sex.
Yes, 16 they are many.
Yeah, we want to tackle with the pleasure.
Yes.
Yeah.
Okay.